Kwa nabii hajiiti, nabii anaitwa. Utumishi sio unajiita, unaitwa na Mungu. Kazi unazozifanya ndizo zinazokutambulisha. Hata Yesu alisema wakati mwingine mnaweza msinielewe, lakini zieleweni kazi ninazozifanya. Kwa kazi tunayoifanya ndio inayotutambulisha. Yeah.
Wewe ni Prophet Tetemeko, kuna prophet anaitwa IPM. Wewe ni Prophet Tetemeko. Sioni ukaribu hapa kati yako wewe Prophet Tetemeko na Prophet IPM. Kuna nini kinaweka gepu hapa?
Ukaribu wa aje labda.
Wote nyinyi ni maprofeti,
Ndio. Yeah. Yeye ni nabii katika sehemu yake na mimi ni nabii katika sehemu yangu.
lakini manabii kuna muda mnakutana mnapeana idea mpya.
Yeah, inawezekana, inawezekana. Mimi namfuatilia. Kwa sijui kama na yeye ananifuatilia, ila mimi namfuatilia.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Bwana, uhali gani mtazamaji wetu popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Leo tumepata bahati ya kufanya mahojiano na Prophet Tetemeko kama mnavyomuona mbele yako. Upande wako Prophet Tetemeko, unapoona baadhi ya manabii wenzako wanaleta ama wanaonyesha nabii chonganishi kwa jamii ama kwenye ndoa za watu, unagundua nini ama huo unawashauri neno gani?
Ndio. Kuna vitu vya kushauri, lakini kuna vitu vingine havihitaji ushauri, vinahitaji maombi. Ni kuwashtakia tu kwa Mungu. Namwambia Mungu, tunaomba utuondolee mtu huyu. Yeah, kuna vitu vingi vimetokea, lakini tuliomba tukasema, Mungu, kuna watu ambao wako ndani ya nchi yetu na wanafanya vitu ambavyo tunaona haviko sawa. Kwa hiyo tukamwomba Mungu na Mungu akafanya. Ninaamini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa tukisimama kwa pamoja tukisema Mungu atuondolee ili anatuondolea. Yes.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Wito wa kwamba wewe utakuwa nabii, wito huo unapatikana kwa njia zipi?
Wito anatoa Mungu. Wito anatoa Mungu. Na nabii hajiiti. Nabii anaitwa. Hata mimi sikujiita kuwa nabii. Ila kazi nilizokuwa nazifanya ndio zilinitambulisha kama nabii. Maana ya kwanza mimi nilifanya kama mchungaji. Ila kadri ninavyoenda watu wanapokuona wanasema yes, yule ni nabii. Yule ni nabii, yule ni nabii. Hivyo kwa nabii hajiiti, nabii anaitwa. Utumishi sio unajiita, unaitwa na Mungu. Kazi unazozifanya ndizo zinazokutambulisha. Hata Yesu alisema wakati mwingine mnaweza msinielewe, lakini zieleweni kazi ninazozifanya. Kwa kazi tunayoifanya ndio inayotutambulisha. Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya manabii wanajiita mimi nabii, mimi mtume.
Yeah, kuna wapo wengi, sio mmoja. Wapo wengi wanajiita kuwa ni manabii lakini si manabii. Yaani ukimwangalia haonyeshi, hana ile sura ya kinabii, haipo. Lakini kwa sababu amejiita na huwezi kujua, kila mtu ana wito wake ambao Mungu amemuitia. Kwa kama ameitwa na Mungu whatever, lakini sisi tunachojua kwamba nabii ni wito ambao Mungu anakupa ndani yako wewe mwenyewe. Unaitwa na Mungu na watu wanathibitisha ule unabii, kile jambo ambalo umelitamka kwa mtu na likatokea. Yeah.
Okay. Sauti ya wewe kuwa nabii ilikujia majira gani?
Sauti ya mimi kuwa nabii, mimi sikuisikia sauti ya kuwa nabii. Sikuisikia. Sikuisikia. Nimesema nabii anatambulika kwa
Kazi.
kazi anayoifanya. Ila mimi ndani yangu nilikuwa na sauti ya kumtumikia Mungu. Kwa nilipoanza utumishi nilianza kama mchungaji, nikaanza naombea watu, nasaidia watu, nashauri watu. Yes, hivyo. Mwisho wa siku nikaanza kutabiri na nini na nini hivyo. Mwisho wa siku
Na uchungaji umefanya kwa muda gani hadi ukafikia level ya unabii?
mimi nimeanza kumtumikia Mungu muda mrefu sana. Nafikiri toka mwaka 2015. 2015 ndo nimeanza kazi ya Mungu, na sikuwa kama mchungaji, nilikuwa kama mwinjilisti. Nimefanya mikutano mingi ya majukwaani mikoa mbalimbali. Ya, nimefanya hiyo kazi, lakini nimejikita zaidi kwenye uchungaji kuanzia mwaka 2020. 2020 ndo nilianza kama mchungaji kwenye kanisa ambapo nilikuwa na baba yangu wa kiroho, Nikakuwa mafuta kuwa kama mchungaji ndani ya lile kanisa. Kwa nikahudumu hapo, nikahudumu hapo, nikahudumu hapo. 2022 ndipo nikatoka sasa kwenda kuanza huduma rasmi pale Chanika.
Okay.
Yeah.
Upo Chanika mwisho ama Zogwali huko?
Niko hapa kwa Mustafa. Ukitoka Pugu, Kigogo Fresh kwa Mustafa.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Kumekuwa kuna tumeona wachungaji, manabii, ushirikiano huwa ni mdogo sana na kila mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Natamani hii kitu huwa inatokana na nini?
Kutokuwa na ushirikiano sidhani, lakini nafikiri tuna ushirikiano, ila ni ukubwa tu labda wa majukumu ya fulani fulani, lakini tunapokuwa tumekubaliana kwamba wachungaji, mitume, manabii tunakutana na hii imegawanyika. Manabii tuna mikutano yetu na wachungaji nao wana mikutano yao. Yes, kwa hiyo sioni kama kuna utengano. Yeah.
Okay. Unakuta mtumishi anatumia majina matatu, profeti, mtume, askofu. Ni sahihi mtumishi wa Mungu kujiita majina yote matatu, profeti, mtume, si nani na nani? Hii inaleta mkanganyiko kwa jamii. Labda wewe kama Prophet Tetemeko, inakuwaje hii?
Kwani unaweza ukawa mfanyakazi wa serikali na unaweza ukawa mfanya biashara na unaweza kuwa mkulima. Hiyo wala haina shida. Yeah.
Okay.
Wala haina shida kabisa. Kwa hiyo mtu anapojiita anapokuwa mchungaji, hata Yesu kuna watu walimtazama kama mwalimu, walimtazama kama nabii, na wala haina shida. Vile mtu anakutazama akiwa amekaa kwenye engo ipi. Yes, kwa hiyo hilo wala halina shida. Yeah, kwa mtu anaweza akawa nabii, anaweza akawa mtume, anaweza akawa mchungaji. Tunaposema askofu, askofu ni ngazi nyingine kabisa ambayo haihusiani na wito. Askofu ni cheo. Ya manake kama mimi ninaamua sasa kuwa na taasisi yangu, yes, kwa hiyo ni mwanzilishi wa hiyo taasisi, nazalisha wachungaji na kuwa askofu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Wewe ni Prophet Tetemeko. Kuna prophet anaitwa IPM. Wewe ni Prophet Tetemeko. Sioni ukaribu hapa kati yako wewe Prophet Tetemeko na Prophet IPM. Kuna nini kinaweka gepu hapa?
Ukaribu wa aje labda.
Wote nyinyi ni maprofeti.
Ndio. Yeah. Yeye ni nabii katika sehemu yake na mimi ni nabii katika sehemu yangu.
Lakini manabii kuna muda mnakutana mnapeana idea mpya.
Yeah, inawezekana, inawezekana. Mimi namfuatilia. Kwa sijui kama na yeye ananifuatilia, ila mimi namfuatilia. Yeah.
Unavyoona ni nabii katika sehemu gani labda? Unavyoona ni nabii katika sehemu gani, kama ambavyo unasema yeye ni nabii sehemu yake na wewe ni nabii sehemu yako?
Kila mtu nafikiri kuna namna ambavyo vile ameitwa na Mungu. Kwa kile anachokifundisha ndio yuko eneo lake la kufundisha. Na mimi ninachokifundisha ndio niko eneo langu kufundisha. Ili mradi wote tunaujenga mwili wa Kristo. Binadamu ana viungo vingi sana. Mwingine atakuwa kidole, mwingine atakuwa mkono, mwingine atakuwa mguu, lakini wote kwa pamoja tunaukamilisha mwili. Yeah.
Okay. Kwa hiyo yule kaitwa kivyake na wewe umeitwa kivyako, na kila mtu anahubiri anachoona kwake ni bora. Ni sahihi.
Si kwamba anachoona kwake ni bora, anaujenga ufalme wa Kristo. Maana ukisema kila mtu anachoona ni bora, maana yake sasa anafanya nje ya mfumo wa Kristo. Kama anafanya ndani ya mfumo wa Kristo, basi anaujenga mwili wa Kristo. Ila kama anahubiri kilichoko nje ya Kristo, basi hayuko kwenye mfumo wa Kristo. Na asiwezi kumhukumu kwamba yuko kwenye mfumo au hayupo kwenye mfumo. Sijamuita mimi, aliyemuita ndo anajua. Yes.
Labda madhehebu yanachangia kutokuwa karibu wewe na yeye.
Hapana, madhehebu sio sababu. Yeah, madhehebu hayawezi kuchangia chochote ya kutokuwa karibu na mimi, hayawezi kuchangia chochote. Yeah.
Okay. Kwenye vikao ulishakutana na Prophet IPM kwenye vikao vyenu nyinyi kama maprofeti?
Hapana, sijawahi kukutana naye. Sijawahi kukutana naye popote.
Huwa mnaweka vikao labda maprofet.
Vikao vya mitume na manabii vipo na mikutano ya mitume na manabii ipo. Yeah, ila sijawahi kukutana naye kwenye kikao kimoja. Yeah. Kwa sababu kuna vikao vya kanda, kuna vikao vya mkoa, kuna vikao vya wilaya, viko vikao vya tofauti tofauti. Yes.
Pale kanisani kwake kuna ibada za kuchinja. Kuchinja eh? Kila juma ngapi inakuwa? Ijumaa. Kwenye hizi issue za ibada za kuchinja, unaonaje au unatafakari kitu gani? Ni maandiko yapi?
Anasoma Biblia moja na sisi tunayosoma.
Na ndio maana nikasema mwanzo, kila mtu ana namna yake alivyoitwa. Sawa? Wengine tunaamini ni nabii, ninaamini kwa kutumia maji, kwa kutumia chumvi, kwa kutumia mafuta, nikivibariki watu wakitumia wanapona. Kuna mwingine ni nabii, haamini hivyo, anaamini akiomba, au na mimi siwezi kusema sijaitwa, wote tumeitwa, ila kwenye kona ipi Mungu amekuita?
Issue ni kwenye kona ipi?
Umeitwa kwenye kona ipi? Yes. Kwa hiyo yeye akifundisha habari ya kuchinjwa ni maono ambayo Mungu amempa afundishe hapo, ambacho ukija kwangu mimi huwezi kukipata.
Hauna ibada za kuchinja.
Sina ibada za kuchinja.
Huo ni ufunuo ama ni maandiko?
Sasa kwa yeye anapofanya labda tungemuuliza ni ufunuo au ni maandiko, lakini mimi siwezi kumjibia hilo swali.
Wewe ni prophet.
Yeah.
Wewe ni prophet. Kwa hiki ambacho wanakifanya, unaona ni sahihi kwa ulimwengu wa sasa hivi?
Yaani kujenga mwili wa Kristo
Kwa hiki ambacho anakifanya, ninakifanya mimi, anachokifanya yeye, sitaki kuyazungumzia sana maisha yake.
anachokifanya yeye.
Ni mtumishi wa Mungu pia, ninamuombea kwa neema ya Mungu. Sawa, ninamuombea kwa neema ya Mungu, Mungu amfanikishe. Yeah. Sina lingine la kuongeza hapo.
Sawa. Kwenye huduma yako kuna labda unatumia maji, mafuta,
Vyote vipo. Vyote vipo. Kuna maji, mafuta.
vitambaa.
No, si unajua kuna tafsiri tofauti. Sisi tunafanya hizi huduma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Si desturi. Tunafanya huduma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anaponiambia leo kuna fanya ibada hii na hii na hii, basi nafanya. Kwa hiyo si kila siku ukija utakuta vitambaa, si kila siku ukija utakuta mafuta, si kila siku ukija utakuta maji. Yes.
Lakini vyote hivyo unavitumia. Vyote hivyo unavitumia vitambaa.
Vyote vinatumika. Vyote vinatumika. Na chochote kile kinachoombewa na mtumishi wa Mungu kina nguvu ya Mungu. Chochote kile. Hata nguo yako hiyo nikaiombea, nikakwambia nenda kampe mgonjwa avae, kina nguvu ya uponyaji, inaweza kwenda. Yeah.
Shuhuda kwa upande wa huduma yako zikoje?
Shuhuda ziko vizuri. Watu wanapata kazi, wasio na watoto wanapata watoto, wasio na biashara wanafanya biashara. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba nyinyi kama maprofeti mna tabia ile ya kuwapanga watu kwamba aje kanisani kwako atoe ushuhuda kwamba alikuwa anaumwa lakini amepona baada ya kumwombea. Hii ipoje kwa upande wako? Na je, huwa unayaona haya ambayo yanatokea na watu wengi wanazungumza?
Aliyepona ndiye anayejua kwamba alipangwa au hakupangwa. Unanielewa sawa sawa? Aliyepona ndiye anajua kwamba alipangwa au hakupangwa. Ila watu wanaoongea ni wengi. Nadhani dunia tuliyoko sasa watu hawaamini kama Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Wanaamini waliokwisha kufanya hayo wamekwisha kupita. Lakini mimi niwaambie, wapo na wataendelea kuwepo, na hata sisi tupo. Nimeshaombea mtu asiyekuwa aliyeambiwa kabisa hazai na akapata mimba na akazaa mtoto. Mimba.
Unahisi kwa nini watu wanaongea sana kuhusiana na nyinyi kwamba asilimia kubwa ya manabii wa sasa hivi wanatumia sana miujiza feki?
Watu wanaongea kwa sababu wimbi la manabii ni wengi, na zama hizi mimi sishangai. Kwa hiyo watu wakiongea acha waongee, lakini ninaamini watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanajibiwa. Hata Yesu hawakumwamini wakati mwingine. Kwa hiyo kama Yesu hakuaminika, mimi ni nani niwalazimishe watu kuniamini? Ila walioko wanaamini, na watu zaidi ya 1500 2000. Kwa wale sio wajinga, ni watu wenye akili zao timamu, wako pale na wanaamini kwamba Mungu yupo na wanapona na wanafanikiwa.
Umesema kanisa lako lina waumini?
1500 kwenda 2000.
Kanisa lako.
Yes.
Hongera sana.
Amina.
Okay. Sasa kwa kumalizia, natamani uzungumze neno moja. Unapoona sasa hivi, yani tuseme kwamba taifa letu la Tanzania sasa hivi lilipofika, ukijiita mchungaji watu wanakuwa wachache sana kanisani kwako. Ukijiita nabii watu wanakuwa wengi sana. Dalili hii unaionaje?
Hapo ndo niliposema kwamba wengine walijiita kulingana na upepo wa mazingira, kwa sababu Walijiona kwamba labda kwa yeye ni nafasi ya mchungaji, lakini anafikiri akijiita nabii ndio atakuwa na watu. Lakini kwambie kuna manabii wapo kabisa wanajiita manabii lakini hawana waumini.
Wapo.
Wapo kabisa.
Neno la mwisho kwa Tanzania.
Niwaombe Watanzania wote tumwamini Mungu,